Yani jo.
Barikiwa. Amen. Wote tumefunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Uendelee kuomba. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. Ninaendaga mikutano, ninaendaga sehemu na wiki 2, lakini nashangaa nimekuja hapa. Eti koo linaendelea linataka kukataa. Kwa hiyo muombe, vita ni vikali.
Amina.
Amen. Muombe kama unajua ulihudumiwa, usiende kukaa. Ambao wana tabia wakiona chinga amepita, ananunua na boyfriend, ananunua hivi vitu hivi, muache. Sawa? Unaunganishwa kuzimu, hamjui. Ndio maana usiku mnaota kama umefunga ndoa, kumbe mshaenda mmefungwa. Kuna wasichana wengine au wamama wengine hawana hamu na mume wake. Anasema mimi kwa wiki analala na mume wangu mara moja, kumbe anafanya mapenzi usiku na mapepo. Ni kupitia hivi vitu, kupitia hivi vitu.
Kwa hiyo hiyo ni antenna ama ni mtandao.
Hii ni mtandao. Huu ni mtandao. Bwana asifiwe. Tuache. Umesikia? Mfanyeje?
Tuache.
Mfanyeje?
Tuache.
Pale mkuswali imesema kumikurukuru. Acha. Mnajifunga. Amen.
Amina.
Na mwenyekiti wa vijana umepunguza maombi. Punguza maombi. Unaenda kwa huduma yako kule mbele. Usipokaa makini utabaki mwenyewe kanisani. Hata mke wako atakukataa, utabaki mwenyewe. Huduma utafunguliwa. Ili usipopambana hapo utabaki mwenyewe. Amina. Amina. Mwigule macho. Haleluya. Mmebarikiwa wote. Ndivyo ilivyo.
Asante. Amen.
Hivi hawarudishiwi, inaenda kuchoma.
Sawa sawa. Nimekusanya kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tukidumu kipindi chenye Boke alianguka, pepo aliyekuwa anamsumbua saa hii hamsumbui, ametoka. Alitamka kwamba yeye huyo roho ilikuwa kwa Boke, ilikuwa imesababisha mume wake ametoka kanisani, akunywe pombe ndio wakosane, waachane na Boke. So msione wale watu ambao wamekaa nyumbani si kwa mapenzi yao, hata si vikwazo. Kumbe ndio nimekuja kugundua, kumbe si vikwazo, kumbe ni roho inayotaka mtu atoke kanisani aende kwa ulevi, ndio labda imuulie pale.
Ni maroho. Ni maroho.
Sasa Boke, tuombee mume wako, na wewe mwenyewe muombee, usikose kuja kanisani bwana.
Amina.
Umesikia?
Amina.
Arudi kanisani.
Amen.
Amen.
Hata mimi wakati mliona na mrudisha hapa, nilisikia tuombe maagano, tuvunje maagano. Na maagano fulani ambayo yamewekwa na mapepo. Sasa tumeyavunja. Amina. Tumikia Mungu. Mungu anasema anawarejesha wote. Wewe kuanzia leo nakutangazia, ukikuta na mtu ambaye alikimbia kutoka kwa hii kanisa, wewe mwambie Mungu anakuhitaji.